Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, baada ya kukagua, kutembelea, kuzindulia vikundi mbalimbali, tunaomba sasa tuko tayari kupokea majumuisho, maelekezo, na kama Mwenge wa Uhuru utaridhia, basi tuzindulie shule yetu ya sekondari ya Nsalaga madarasa 11. Karibu ndugu kiongozi.
Mwenge wa Uhuru oye! Nsalaga oye! Mheshimiwa Beno Malisa, mkuu wetu wa wilaya ya Mbeya, tumepokea taarifa hapa ya utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari Nsalaga. Lakini pia tumefanya ukaguzi wa majengo yenyewe kwa maana miundombinu, lakini pia tumepitia kwenye nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha utekelezaji wa kazi hiyo kwa kufuata miongozo, kanuni, sheria na taratibu katika utekelezaji wa miradi hiyo, ukianzia kwenye manunuzi na ujenzi wenyewe. Lakini pia tulipokea taarifa za vilabu na tumeshazungumza nao, tumezindua vilabu vyao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe unaweza ukawa shahidi. Hapo awali tulikuwa tukichangishana sisi wenyewe kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na shule, mwenye kuku, mwenye mbuzi, mwenye mazao yake, tulikuwa tunachangishana, tunaanza nguvu za wananchi, tunaanza kujenga. Lakini katika mapinduzi makubwa sana ambayo amefanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan toka aingie madarakani ni kwenye sekta ya elimu pia. Na sasa Mheshimiwa Rais analeta fedha zote kwa ajili ya ujenzi wa shule kamili kabisa, na ndicho ambacho kimefanyika hapa. Dr. Samia oye! Analeta shule kamili kabisa. Kwa yale mambo ya kwanza kuchangishana shilingi ngapi amemaliza. Na hapa ameleta kujenga madarasa, lakini pia ameleta fedha kwa ajili ya kujenga maabara ili vijana wetu waweze kujifunza pia masomo ya sayansi katika miundombinu rafiki na vifaa ambavyo vinaeleweka vizuri. Lakini pia tumejenga jengo pale la maabara ya ICT kwa maana maabara ya TEHAMA, na vijana tumepita pale wanajifunza masuala haya ya sayansi na teknolojia kupitia ICT. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuigusa kwa karibu kabisa sekta hii ya elimu kupitia ujenzi wa miundombinu rafiki ya kujifunza na kufundishia. Na pesa hizo baada ya kuletwa ndani ya halmashauri yetu ya jiji la Mbeya tumetekeleza, na baada ya kupita tumeona kazi hii imefanyika vizuri kwa kufuata taratibu zote na viwango vyake na ubora wake pia upo katika ubora ambao unastahili kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Miundombinu hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya iendelee kutunzwa vizuri ili iweze kuwahudumia watoto wa jiji hili la Mbeya kwa muda mrefu, lakini pia wakute mazingira haya bado yakiwa rafiki kwa wao kujifunza, lakini pia kwa ajili ya walimu kufundishia. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Na katika jumla yake Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kwamba Mwenge wa Uhuru umeridhika na utaweka jiwe la ufunguzi kwa ishara ya kwamba shule hii sasa imepata ithibati kupitia Mwenge wa Uhuru kufunguliwa kwake. Mwenge wa Uhuru oye!